Mama, habari?
Salama, sijui wewe.
Nzuri kabisa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Subira Shabani Maulidi, ni mama mjasiriamali. Biashara yangu kubwa samaki.
Una muda nayo gani biashara hii?
Hii biashara yangu na muda nayo ya miaka kama 4 hivi.
Miaka 4. Hongera sana.
Nashukuru.
Lakini pia ukiwa kama mwanamke mjasiriamali, ni changamoto gani ambayo kubwa unapitia katika biashara yako?
Kwa kweli sasa hivi changamoto tunazopitia ni kubwa sana. Kwanza sasa hivi biashara ya samaki imekuwa mtihani. Biashara zimekuwa juu kuliko kiasi chake. Kwa hiyo yani tunajitahidi kupambana ili mradi tupate mzigo ili tuje utukidhi mahitaji yetu pamoja na watoto.
Sawa sawa, ukiwa kama mzazi, ukiwa kama mama, sasa hivi tuko katika kipindi cha likizo, watoto wamerejea nyumbani kutoka shuleni. Wewe una majukumu gani kama mzazi ama mlezi unapokuwa na kijana wako au binti yako nyumbani kwako?
Nashukuru kwa hilo. Majukumu yangu kwa wanangu hasa kwa kipindi hiki cha likizo, kwanza ni kuwalinda watoto wangu. Kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika sana. Kuna changamoto za hapa na pale za ukatili kwa watoto. Kwa hiyo nakuwa imara sana na watoto wangu.
Sawa sawa, lakini pia kwa yule mwanamke ambaye anakutazama, mama ambaye anakutazama, pengine yafahamu majukumu yake ni yapi anapokuwa kwenye likizo, watoto wake wanaporejea nyumbani kutoka shuleni. Una nini la kumwambia huyu mwanamke?
Kwa kweli napenda kuambia wanawake wenzangu au wamama wenzangu, naomba mjitahidi sana kuwalinda watoto wetu hasa kwa kipindi hiki cha likizo na katika hii hali tuliokuwa nayo sasa hivi ya ukatili mkubwa sana. Maana kila siku linazuka jambo, mara hivi, mara vile, mara vile. Kwa hiyo nawaomba wanawake wenzangu au wamama wenzangu, tuwalinde sana watoto wetu.
Sawa sawa, shukrani sana mama.
Haya, asante.
Haya, nashukuru.
Karibu tena.
Asante.
Haya.